Haiwezekani. Baba wa miaka 60, mnasikia kwenye TV, mnasikia kwenye vyombo vya habari, miaka 60 mwanaume anaenda kumlawiti mtoto wa miaka 3. Alisahau nini kwenye ujana wake huyu? Alisahau nini? Huyu mwanaume wa miaka 60 anaenda kumlawiti mtoto wa miaka 3. Alisahau nini kwenye ujana wake? Ana mambo gani kwa mtoto wa miaka 3? Wako vijana ambao wanapenda kuwalawiti watoto wadogo hawa. Kama sio kutuharibia watoto, kuharibu kizazi kilichopo. Watoto hawa wakiendelea kulawitiwa, tusipopiga kelele kina mama, linakuja taifa baya sana. Tuinuke tupige kelele. Hao kina baba wabaya hawa, lazima tutoe taarifa kwenye vyombo vya dola ili waweze kuchukuliwa hatua. Tuache kuficha, wala msiseme hili jambo la aibu. Aibu ni ile wewe mtoto wako amebakwa alafu umenyamaza, wewe ndio aibu. Haiwezekani mtoto wangu kabakwa alafu umenyamaza. Mbona sasa nikisema hii na jirani napata aibu? Utapata aibu kwa sababu hakuna siri. Siri itatoka. Na kwa kweli niamini, mama wewe tukikugundua mtoto wako kabakwa umenyamaza, tunakuja kuchukua wewe, tunaenda kukupeleka kwa tusaidia. Naomba niwatangazie vita kina baba wabaya. Nawatangazia vita wale kina baba wabaya wanaofanya vitendo hivi, kutuharibia watoto wetu, kutuharibia watoto wetu wadogo, kutuharibia watoto wa kiume. Waachane kuanzia sasa. Tunatangaza vita. Ninazo habari hata huku Songwe mpo. Nina habari. Waambieni mwenyekiti wa UWT anasema tutakula na nyinyi sahani moja. Hizo hamu mlizo nazo zilizopitiliza tutawashughulikia. Haiwezekani. Mna hamu ya aina gani kwenda kwa watoto wadogo? Mna hamu gani nyinyi kuwalea watoto wa kiume? Ni waombe wakina baba, wababa wale wazuri, tusaidiane, tushirikiane. Wale wote wanaokwenda kuharibu watoto wetu tuwafichue. Taifa linaangamia. Niwatangazie wakina baba wale wabaya ambao wanahangaika, sisi wanawake tupo wengi, tupo. Wako wanawake walioolewa hao ni bahati zao, lakini wanawake ambao tujaolewa tupo wengi. Na sisi tunasema lini nitapata mume? Sasa usihangaike na mtoto mdogo, tutafuteni, sisi tupo. Tuachieni watoto wetu, tuachieni watoto wetu, wala usipate tabu. Usiseme namkuta wapi, tupo. Tuna anakwambia Mungu mjane yuko pale, wewe kusema wewe una shida yako, una hamu yako iliyopitiliza, kati utafute, tupo barabarani. Naomba niwaambie ndugu zangu, jambo hili ni baya, tunacheka lakini halimpendezi Mungu, halimpendezi Mungu hata kidogo. Wala halipendezi hata kwako mwenyewe, hata mimi kuzungumza moyoni mwangu halinipendezi, lakini inanilazimu kwa sababu ya hali halisi ilivyo. Tujitathmini wanawake wenzangu, watoto tumebeba mimba miezi 9, mjamzito miezi 9, mume wako anatokea eti anambaka mwanao uliyemzaa ambaye umezaa naye. Tafsiri yake ni nini? Kama sio laana ni kitu gani? Na yote haya yanafanywa kwa sababu ya ushirikina tu. Hata yule mzee wa miaka 60 kwenda kwa mtoto wa miaka 3 ni ushirikina, hana lolote. Hata yule baba anambaka mwanae ni ushirikina, kisha danganywa kwamba wewe ukimbaka mwanao utakuwa tajiri. Huyu aliyekuambia kaenda kumtazama, unamsikiliza, yeye mwenyewe yuko hoi kumtaabani, huyo sio tajiri, yeye akapatana naye. Jamani, bado kuambia tumechanganya na wako. Akina mama Songwe wewe, akina baba Songwe wewe, mimi nawaambieni, yule mwanaume ambaye ana hamu imepitiliza, hata mkewe anampa usiku na mchana, alafu anakwenda kumbaka mtoto wa kumzaa, aachane na mtoto wake, akitafuta kama mkewe hamtoshelezi, atatukuta sisi barabarani, akituomba sisi hatuna shida tutampa tu. Sasa.
Na shida. Achaneni na watoto wetu, achaneni na watoto wa kiume. Tena mimi ndio naweza kukutosheleza hiyo hamu yako. Acha kuhangaika na watoto. Songa wewe, kina mama wewe, tuache ubakaji, tuache ulawiti, tunawatesa watoto. Hawawezi kusoma kama watafanyiwa vitendo vya namna hii. Dkt. Samia Suluhu Hassan atakuwa anahangaika kujenga mashule ambayo watoto hawawezi kwenda shule kwa sababu wamelawitiwa, wamebakwa. Ndugu zangu, nilisisitiza hili kwa msisitizo mkubwa kwa sababu jambo hili lipo nchi nzima na linawatesa watoto wetu. Tuache kuwalaza chumba kimoja na watoto wageni wetu wanapokuja. Amekuja mjomba wake kuja kutembelea. Leo dada mtu hangaika ni namna gani huyu kaka yako kamtafutie guest house akalale. Usimwache kalala na mwanao wa kiume, kwa sababu kama leo amekuja wa kiume sasa atalala na mwanao kwenye chumba, au sio? Si ndio unamtandika na utalala na mjomba wako huko. Unalijua hilo atakalolifanya. Umeshampima hamu yake hiyo. Anamlawiti, alafu anamwambia ukisema ole wako nitakuchinja, huwa wanawatishia. Na yeye akishaona amefanya jambo la namna hiyo, anaaga saa 11 na alfajiri, anamwambia baba, sema wewe unaenda nyumbani, nipigie simu niambie mbuzi zangu kule zilikuwa zinaibiwa. Lakini kesho mwalati yule mtoto kwamba ukisema ole wako. Kwa hiyo mtoto anabaki yani yupo yupo kalawitiwa, na anaendelea kutafakari afanyeje. Ndio maana naambia swala la wageni, mimi naomba kaka yako anakuja, mwambie mmeo, kwa maana wewe baba shemeji anakuja, mpokee waje asubuhi, aongee na nyie mchana. Ikifika saa 9 mwambie baba ameenda hali mbaya. Kama unataka lala kamtafutie guest house akalale huko, atakutana na sisi sasa kina Yahi. Tumeelewana Songwe? Tumeelewana wake wenzangu? Kwenye madawati ya jinsia wanasema watu wanaowalawiti watoto, wanaowabaka watoto ni ndugu zetu wenyewe, baba wadogo, wajomba, mabinamu, sisi wakina nani wanakuja hapo nyumbani. Ili kuepukana na hilo, kwani mgeni lazima alale sababu ameshasalimia, hana kazi nyumbani kwake mpaka alale. Mimi nenda baba, nikamtafutia hata bajaji ampakie. Hata kama kuna lori msaidie nauli, mwambie nenda utaona siku nyingine, si umeshasalimia. Kuna ubaya gani? Unamwokoa na wewe.